Maisha magumu yanayoumiza na kutesa kama maisha ya utumishi. Haya ni maisha magumu sana, kwa sababu una raha, hauna raha, inabidi uishi kama una raha. Sio kama unaelewa? Mambo yanaenda, mambo hayaendi, inabidi uishi kama mambo yanaenda, kana kwamba mambo yanafanyaje? Yanaenda. Umeumizwa, hujaumizwa, inabidi utokee kama mtu ambaye hajaumizwa. So unaweza ukaja ukagonga faraja za kutosha, wewe huku moyo unavuja damu. Kwa sababu wewe ni nani? Ni mtumishi. Hiki kitu nimefundisha nikiwa nimekaa pale. A life of a man of God is a mystery. Mtumishi anaweza kuwa na magorofa, magari, unamwona anakuja anapiga injili vizuri, akikaa peke yake na taulo analia. Kuna kidude kinamtafuna na hawezi kumaliza mtu yoyote. Na ukitokea mbele yake anakuganga moyo. Unaona kama sio mtumishi ingefika wapi? Mtumishi wa Mungu anaweza akapitia pito gumu kama anayejua, na akija kweli anawatia moyo. So tamani utumishi, tamanini pia na stamina za rohoni. Ni lini ulisikia mtumishi wa Mungu akija akisema jamani Bwana Yesu asifiwe wapendwa, haleluya. Mimi namshukuru Mungu niko salama kiafya, Bwana ni mwema, lakini kwa upande wa biashara zangu kwa kweli hali ni mbaya. Hivi ninavyoongea na madeni TRA kiasi kwamba nyumba yangu wakati wote ina uwezo wa kuchukuliwa na TRA. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ushakusikia? Ushakusikia? Lini umesikia mchungaji akija hapa akasema jamani, pamoja na kwamba nasaidia ndoa za watu wengi hapa, lakini amini ukweli, mimi mke wangu ameondoka asubuhi leo amerudi nyumbani kwao, tumeshindwana. Uliwahi kusikia? Never. Never. Akija hapa, Bwana irejeshe ndoa yako, Bwana aipe afya ndoa yako, yake inavuja damu. Na ndio maisha ya mtumishi wa Mungu. Na ni Yesu ametufundisha. Wadhaifu waseme tuna nguvu, wagonjwa waseme ni wazima, maskini waseme matajiri. So unamwona mtumishi anatembea namna hii, anasema. Ndio maana saa nyingine ukiwakuta mtumishi kwenye maombi, kuna namna waache tu. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kuna hiyo anamaanisha sana, anamaanisha mno. Wewe unaizungumzia kama verse, yeye ameishi, inakuwa ni ya kwake. A life of a man of God is a mystery, ni siri. Mtumishi anaweza akaja hapa akampiga mtu upako akapona, alafu hizi amini mwanae ndani ni tatizo. Baba yangu alisha kuniambia hili swali, niko pale St. Heri pale Morogoro. Jamaa mmoja nimemwombea hapa amepona. Jamaa alikuwa tumbo limevimba namna hii, gesi zimejaa, chomeka mabomba hamna kitu, piga kila kitu hamna kitu. Jamaa yuko anaugulia gesi tumboni, mzee amelala hapa, jamaa anapiga kelele, mzee analalamikia. Hamna namna wa kumhamisha huyu mtu hapa, maana anampigia kelele. Nikasikia uchungu fulani, nikaweka mkono, nikanena kwa lugha pale kwa jamaa, pua, afu nikaondoka zangu. Baada ya muda jamaa mapumzi akatoka hapo, gesi kuisha, akaondoka. Alipoondoka mzee akaniambia njoo. Akaniambia ina maana una uwezo wa kuombea watu wengine, watu baki wakapona, mimi baba yako nateseka hapa. Nilishika mlango namna hii kugeukia nje, tabidi nipige yowe moja hivi, niseme Mungu umeniacha. Lakini kuna kitu ananiambia no, hii sio issue ya kifamilia, hii ni hazina ya kiungu. Anayegawa ndiye anayeamua anafanya kazi. Kamgeukia mzee akamwambia mzee jipe moyo mkuu. Mzee akaniambia hata kama hujaniambia ni uchungu tu ulifanya niseme, lakini najua ni mapenzi ya Mungu. Siku moja niko na mtumishi hapa tumelala. Anapigia mtumishi mmoja ananiambia mke wangu ni mjamzito, lakini kuna vitu vimeanza kutoka ambavyo sio vya kawaida, sio rangi fulani, sio kijani, sijui. Kamuuliza wewe ni daktari, hivi vitu vinakaaje? Akaniambia ni hatari, lakini kama akiwahi anaweza kupata msaada. Nikaamka nikaenda kwenye chumba kingine, nikaenda kupiga maombi. Piga maombi kweli kweli, piga maombi kweli kweli. Baada ya muda nikamwambia nenda hospitalini. Kesho yake ananiambia Mungu ni mwema, mke wangu amejifungua salama, mtoto ni mzima wa afya. Mtumishi wa Mungu anamshukuru Mungu, Mungu ametenda. Mdogo wangu akuzaliwa, dada yake na huyu hapa. Kaja mjamzito vizuri. Nikamwambia ndugu yangu baki hapa. Ah, nataka niende nyumbani. Baki hapa, ujifungulie hapa jirani. Ah, nataka niende nyumbani na nini na nini. Haya basi, haya. Kwa sababu nataka nipate ukaribu na nitakaa muda mrefu na nini na nini. Haya usiteseke, acha nikupeleke. Nikamfikisha. Nikamwacha vizuri. Narudi niko nyumbani. Wako wawili dada zangu. Mtoto baba mkubwa na dogo naye yupo hapo. Wote wako hospitalini. Dogo anaambia mtoto hachezi tumboni. Huyu mwingine uchungu umefika lakini hajifungui. Mtumishi wa Mungu nimepewa kesi zote mbili. Naomba. Lakini kama kawaida damu yangu ni kama nzito fulani. Wote damu yangu, mtoto dada mkubwa, baba mkubwa, damu yangu. Napeleka hoja zangu mbele za Mungu, lakini wewe nimeambia mtoto acheze, ni kama nimelipa uzito. Omba, omba, omba. Giza, omba, giza, omba, giza. Nikaamka kitandani nikasema labda nibaki kama nilivyozaliwa, ndio Mungu atanielewa. Baba, katika jina la Yesu, napanda katika ngazi ambazo pengine kikawaida nisingeweza kupanda, nipate kibali tu kwa ajili ya udogo. Mungu nipe ushuhuda. Sauti naisikia clearly ikiniambia kabisa kwamba for this one you have to bear, lazima ukubaliane nalo hili. Kampigia mama, kaambia mama, Nimemaliza maombi, utaniambia kitakachojiri. Nikazima simu nikalala. Ukishaambiwa na Mungu libebe, utaendelea kuomba. Alisema sio Paulo kwamba labda pengine anakuvunja moyo, ni mzee mwenyewe. Hivi unajisikiaje bosi wako anakuambia mzee, ili hata ungeomba wewe na ndugu zako, ili utaendelea kweli? Unakubaliana nalo? Nawasha simu, mzee, mama ananiambia, amejifungua mtoto, lakini mtoto amefariki. Nikajikaza nikamtia moyo vizuri. Kaulizia dada, dada amejifungua salama. Mtoto gani kama nilivyosema? Ulisema jana mtoto gani? Wa kiume. Ndio huyo huyo. Haya, haya. Kakata simu. Pale pale picha zikaja, nikakumbuka alinipigia mtu fulani akiwa na shida hatari kuliko hii. Nikakumbuka Morogoro mwaka fulani niombea mtu ambaye mtoto amefia tumboni akafufuka. Mungu huyu huyu. Si kama nimemwacha Mungu, Mungu huyu alifanya. Lakini kwa damu yangu Mungu ameshindwa kufanya. So nikaenda kwenye maombi na uchungu fulani. Niliomba kwa uchungu sana. Lakini baadaye Roho wa Mungu akaniambia jambo moja tu. Mapenzi ya Mungu hayabadilishwi na sala ya siku moja. Mapenzi ya Mungu yanabadilishwa na mapenzi ya Mungu. Full stop. Mungu anaweza akasema unakufa, kaomba. Kama ni mapenzi yake uishi, utaishi. Ila kama sio mapenzi yake unaondoka. Hezekia amepewa ujumbe, mzee unaondoka, akapokea, akaenda ukutani. Alisemaje? Baba, kumbuka leo yafanya. Kumbuka leo yafanya. Kwani alisemaje baada ya hapo? Alimwambia naomba niongezee miaka. No, wewe kumbuka tu afu pima. Pima kama miaka hii ilifanya hayo, ukiniongezea mingine je? Hiyo Mungu yeye pima. Baadaye Mungu anamwambia hamna shida. Isaya rudi akamwambia jamaa nimeongezea miaka 15. So mapenzi ya Mungu hayaamuliwi na maombi yako ya siku moja. Mapenzi ya Mungu yanaamuliwa na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yanapinduliwa na mapenzi ya Mungu. Mungu anaweza kaamua ukafu ufe leo, lakini huyo akasema no, acha nimwache aishi ili afanye jambo fulani. Mapenzi yake akaamua tena ukaishi. Na ndio maana Mungu sio kumuelewa kwa sababu haeleweki. Mungu ni wa kumwamini tu. Kuna wakati mwingine njia zake ni ngumu kabisa kuzielewa, ni ngumu, haiwezekani. Unamwambiaje udogo? Mimi kaka yako, Mungu ananitumiaga kuombea watu mimba zilizokufa zikafufuka. Unamwambiaje akakuelewa wakati yeye kwake hajafanya kazi? Utumishi ni gharama. Utumishi ni kazi sana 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 sana. Levrane moja. Ndio maana saa nyingine ukipata muda wa kuomba, ukimkuta mtumishi amejifungia kwenye mlango analia, mwache tu, mwache tu. It is very rare, very rare, very rare. Ni mara chache sana umkute mtumishi wa Mungu ambaye amelelewa kwenye ethics za utumishi, ame have an encounter na Mungu, alafu aje atokee aseme hivi, sasa unajua tunaongea hapa lakini nauguza. Mtumishi wa Mungu ambaye amelelewa vizuri, amekaa kwenye madarasa ya kina Paulo. Sasa unajua tunaongea hapa lakini nimeishiwa, sina kitu. Never. Mtumishi wa Mungu anakuambia tu neema ya Mungu inanitosha. Mtumishi ni mtu ambaye ana uwezo wa kukusanya watu 100 akawahudumia wote, lakini katika hao 100 asipopata mmoja wa kumhudumia mtumishi. Akimaliza akaingia kwenye gari yake, kama ana gari, kama hana, taratibu nyumbani kwake, akajifunika shuka akalala. Yule star mtumishi mmemjua nyinyi na ukubwa wake wote, kuna time anajikunyata kama wewe. Kama wewe. Anasema hili jambo litaendaje Mungu wangu? Nafanyaje hapa sasa? Hawezi kumpigia mtu yote amshauri, hawezi kufanya chochote. Hivi hivi macho nakupigia na kuambia mwanangu nishauri hapa. Natoboaje hapa kwenye hii changamoto? Alafu mimi ndo nakushauriki na unajua uwezo wangu. Ndio maana kujikusanyia mastamina ya rohoni ni muhimu. Mafungo ya miaka ni muhimu. Mafungo ya muda mrefu ni muhimu. Wakati mwingine ni bora kufa kwa ajili ya injili hii. Yaani bora ufe kuliko kuiaibisha hii injili. Na rafiki yangu mmoja askofu alisema vidonda vya tumbo vinaniua lakini bora nife. Siwezi kuingiza kidonge huku ndani. Naambia mzee beza tu kwa ajili ya watoto wako. Akasema hata kama nikifa andiko lipo, watoto wako watafundishwa na Bwana, atawasomesha wanangu. Kidonge siingizi. Sasa hiyo jaribu wewe, unaondoka. Yeye yupo mpaka leo. Mpaka leo yupo. Kuna mzee mmoja figo zimefeli kutokea Mwanza. Figo zimefeli. Nikapiga upako, Mungu akamsaidia. Akapata nafuu, akaenda vizuri. Baadaye ikatokea emergency, ikabidi asafiri kwa ndege kuja Muhimbili. Amekaa Muhimbili pale, natamani kwenda kumuona nakosa muda. Mzee namwambia mzee, sasa tunafanyaje? Tukubali na operation? Akasema wewe unasemaje? Nikamwambia niongee kama Dennis, niongee kama nabii. Anasema ongee kama nabii. Nikamwambia kama Bwana aishivyo, aweze kukupa figo mpya. Akasema tuishi humo humo.
Sijui kumuona. Tuishi humo humo. Naongea na wewe mpaka leo. Mzee hajabadilishiwa figo na anaishi. Swali lake lilikuwa ni moja tu. Wewe unasemaje? Na mimi nikamuuliza niongee kama Dennis, niongee kama nabii. Nabii hawezi kusema badilishiwa figo. Nabii ni matusi, hawezi kusema. So najua Mungu ana uwezo wa kuumba. Kama Mungu anaweza akachukua maji maji ya baba akaumba kichwa, pua, nywele, mifupa ndani ya mwanadamu, figo ni nini mbele za Mungu? So Mungu anaweka figo mpya. Nani akunipa neno? Neno ukilisoma halikusaidii. Unachokisikia wakati unasoma neno ndio msaada wako. Kinaitwa nini hicho? Rema. Logos inakupa tu utambuzi kujua kumbe Mungu anasaidiaga watu, kumbe Mungu anaponyaga watu, kumbe Mungu anaepushaga watu na maajali. Hiyo ni taarifa. Lakini unachokisikia ni ile kama Mungu aliyemwepusha Danieli kwenye tundu la simba, nami Mungu ataniepusha na ugonjwa huu, sitakufa. Unaishi humo. Unaishi humo. Haleluya. Haleluya. 2026 ishi tofauti. Ishi tofauti. Amua kuendesha maisha yako tofauti. Kaa chini siku moja, jiulize maswali. Nimeokoka niende mbinguni? Nimeokoka ni enjoy kwanza ndio niende mbinguni? Tujue moja. Pengine kuna mtu huko hapa ameokoka aende mbinguni. Sio shida zake. Yeye ameokoka tu aende mbinguni. Sasa jiulize, nimeokoka niende mbinguni au nimeokoka nifurahie kwanza wokovu duniani ndio niende mbinguni? Lakini Yesu alipoulizwa, tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Yesu hakuwa mchoyo, akasema jamani, duniani hapa mara mia. Duniani hapa mara 100. Alafu baada ya 100 uzima milele. Haya, nikuulize ndugu yangu hapa, umeacha vyote. Mimi nimeacha vingi aisee. Mimi nimeacha vingi. Wewe umeacha vingi. Imagine ukipita hivi kwenda mjini samaki samaki pale jioni, kuna watu wamevaa suruali kama mimi. Wako pale wanapiga bora we enjoy tu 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 tu. Wana enjoy zao. Maisha mafupi ni hivi, maisha mafupi ni simple eh? Maisha mafupi ni simple. Ndio hivyo. Msifanye mjui, ndio hiyo eh? Ndio hiyo eh? Mimi najua hapo tu. Sasa hapo tu. Kuliko nikose raha, bora ni enjoy. Si ndio? Kuliko nikose bora ni enjoy. Yuko na bia yake anafanyaje? Wewe huko kwenye kona, Baba katika jina la Yesu, inawezekana Morogoro nzima, Bwana, mimi ndio niko kwenye hii kona hapa, sihitaji fedha Bwana, nahitaji uwepo wako. Huko kwenye kona, jamaa yuko na bia, hana shida yoyote. Tumekosa vingi, tumeacha vingi kwa ajili ya Kristo. So lazima tumuendee Baba. Tumeacha vingi. Vijana wa marika yetu sasa hivi kuna maisha wanaishi yanawapa faida, sisi tumejitenga na hayo. Mungu mbinguni watuwazia nini sisi? Mungu sasa hata kuja kuweka kitu tuvu, Mungu anaangalia wewe umefanya jitihada gani kujitofautisha. Ndio mawazo unaowaza, mipango unaopanga. Mungu 2026 nataka iwe hivi, nataka iwe hivi. Mungu anabariki hiyo mipango. 2025 vile ilivyokuwa itaendelea kuwa hivyo hivyo hata na hii, kama hautabadilisha namna ya kufanya na namna ya kufikiri. Ashera tamaliza, unamaliza chuo mwaka huu eh? Mwakani au mwaka huu? Ashera tamaliza chuo mwaka huu, ile pesa aliyokuwa anapata kwa mzee ile itakoma. Atarudi wapi? Mtaani au kitaa. Amejiandaa kuja mtaani. Anajua kwamba kuna kipindi kinapita. Tena inabidi wewe nyingine umpe dondoo. Anajua kwamba kuna siku inapita buku ni muujiza. Kuna siku inapita buku ni muujiza. Buku ni muujiza. 1000 ni muujiza. Mimi kuna kipindi nilikuwa nikipata buku na ikata katikati, njui 500 yangu hii inaenda kwenye Biblia yangu na huku mwisho naichomeka hii kwa ajili ya Jumapili. Hapa katikati sijui kama muujiza utatokea. Hata nibanwe vipi ile siigusi. Alafu 100 yangu. Jioni naenda pale gorofani nachukua embe moja. Pesa niliyopewa na mzazi ni 30 kwa mwezi. So nikipata kama mwezi kama 500 hapa, embe moja na kula. Nasubiri mpaka kesho. 500 yangu ya sadaka huigusi. Mama yangu nyumbani ametufundisha vitu vigumu sana kwenye maisha ya fungu la 10. Tumemfundisha kwamba fungu la 10 ni utapeli, mama badilika. Haitolewi hivyo, amekataa kuelewa. Na anaenda mbinguni kwa sababu elimu imeshakaa. Yai kuku akitaka tu njui ameshanyang'anywa yai lake mapema sana, limetunzwa. Ile kwa ajili ya mchungaji. Limboko. Mzee naye the same. Ng'ombe akizaa tu, akikaa kidogo anamfuata mchungaji. Mchungaji, huyu ndama nampenda. Mzee wangu mimi namkubali sana. Huyu ndama nampenda.
Badilisheni kwa mfumo wa hela. Najua ni wa Mungu, ila mimi nampenda. Nikupe shilingi ngapi? Anabageni na mtumishi wa Mungu. Nipe 200,000. Anatoa 200,000, anabaki na ndama. Mchungaji kikazia, namtaka ndama. Anachukua ndama, anampa mchungaji. So na mimi 500 yangu hii najua hii ndio muujiza wangu. Naitunza. Lakini leo hii tuna watu ambao simu inakula hela nyingi kuliko madhabahu. Alafu naye, Baba, naomba unikumbuke kwenye uchumi. Bwana, uchumi wangu ukae sawa. Nikumbuke Bwana. Bando lake la wiki ni kubwa kuliko sadaka Jumapili kanisani. Naye anataka Bwana mkumbuke. Bwana wewe ukikumbuka na Mungu huyu, mimi niko hapa. Never. Utakula za kawaida. Amen. Utakula za kawaida. Mungu anayo teknolojia ya kuwatunza watu wake, lakini lazima watu wajipambanue, akili yako ifunguke, miradi yako iwe sawa. Peleka hoja mbele za Mungu. Mungu, hii biashara hii hapa, usiponisaidia wewe unaninyima ujasiri wa kuzungumza kwa watu kuhusu wewe. Kama unaona akili yangu ni ndogo, nifungulie mlango wa kujifunza zaidi. Mungu anakupa. Wewe unasikia kuna semina za biashara, huendi. Unajua ungekutana na nani? Hujui, kwani usiende? Wakristo wengi wanaishi kwa muujiza na hawajui kama wanaishi kwa muujiza. Kuna Mkristo ana kazi na anaishi na anasomesha. Huyo naye anaishi muujiza kila siku. Ukimwambia nishuhudie muujiza Mungu anaofanya hawezi kushuhudia, lakini kumbe anaishi kwa nini? Kwa muujiza. Yaani muulize wiki hii umefanya kazi wapi? Hana. Wiki iliyopita hana. Lakini watoto wanakula. Hivi mtu ukimpa mic sana inabidi tufunulie ufunuo mkubwa sana. Amewezaje kuishi bila kazi 2 weeks na watoto wamekula? Ila yeye kwake anaona jambo la kawaida. Kumbe ni muujiza likubwa tayari hilo. Hivi unawezaje kulisha familia na huna kazi kama sio muujiza? Na Mungu anampa. Kama Mungu anawatendea ndege ambao leo wapo kesho hawapo, kwani si wewe mtoto wake? Amen. Amen.